Harmonize is the best mpaka sasa 2021. Ukibisha tunakuacha, maana kuna watu wengine wamechanjia majivu.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua hata wanachokifanya watu walishafanya.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy, Zine House, one love.
Unamzungumziaje mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba baba lao?
Baba lao kwa kweli ni kijana ambaye alikoanzia ameanzia chini, lakini mpaka sasa hivi anautangaza kwa kweli muziki wa Tanzania vizuri tu, na hata tu aliyoipiga hajawaacha wengine. Pia kuna changamoto zingine zote anaweza kuwakuta watu na kuwasaidia. Kwa kweli ni kijana ambaye yuko vizuri kwa mimi kama mimi, yani namchukulia ni kijana ambaye ametangaza sana muziki wa Tanzania nje.
Diamond Platnumz.
Ndio.
Unadhani kwa nini wale wasanii wa zamani, wale wasanii wakongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava hawakuweza kutangaza muziki kama anavyotangaza sasa hivi Diamond Platnumz kwenye mataifa mengine?
Yamkini labda kwa kipindi kile walikuwa ile ni kuzunguka tu na wasanii wa hapa kumshirikisha fulani fulani, lakini yule amejiongeza kwa kutaka kushirikiana na yule na yule, kwa anazidi kujulikana kwa sababu hata ile muziki yake inajulikana kuna nchi zingine. Mtu kimwambia fulani yule yule ni Diamond Platnumz, Tanzania, ndio wigo unatanuka kwa sababu amejiongeza kutaka kuwa na hapa tu, akataka na nchi nyingine sehemu nyingine kufanya naye nani kolabo, maisha mengine yanaendelea. Kwa kweli kijana yuko vizuri, tunamwombea tu Mungu azidi kumzidishia, anazidi kuendelea kwenda kuwasaidia wengine, watu changamoto mbalimbali anawasikiliza. Kwa kweli mpaka sasa hivi mimi namjua Diamond kupitia kwamba ameanzia mziki kipindi kile ameanza kwetu Mbagala mpaka hapa alipofikia. Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, azidi kumzidishia.
Yeah, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanatumia uchawi, wanatumia hilizi ama kuwaona wazee kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ni mwanamuziki Diamond Platnumz. Wewe unaizungumziaje? Ni kweli Diamond Platnumz anatumia uchawi kweli kwenye game ya muziki?
Mimi kwa hilo siwezi kuliamini, kwa sababu swala lote ni kwamba kile kazi unaipenda na unajituma. Na eti kama mtu yote ukijituma kwenye kazi lazima uone mafanikio yake. Lakini kama hujajituma utaziita tu kwamba fulani anatumia uchawi, anatumia kile, lakini kama umejituma na kujifanya bidii na kazi yako na kaipenda, kwanza uipende ile kazi unayoifanya. Ifanye ni kazi, ni kama kazi nyingine yote. Ukichukulia kama ni kazi na ni kazi ambayo ni biashara ambayo inabidi biashara ili iwe ikue, inabidi kuijali na kuiboresha. Kwa hiyo amejiongeza kijana wa watu kwa kweli. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa mahali alipofikia ni kwa ajili ya bidii na bado hajachoka, bado anazidi kuongeza bidii. Kwa kweli mimi namwambia asikate tamaa na asisikize maneno ya watu, ye hazidi tu kufanya kazi yake kwa ubora zaidi. Hazidi kupiga kazi, maisha mengine yaendelee. Tanzania azidi kupeperusha bendera yetu vyema hata kwenye nchi zingine. Yamkini sasa hivi mpaka Bongo Flava inajulikana mpaka sehemu zingine kupitia yeye kijana. Kwa hiyo namwombea na Mungu azidi kumzidishia, mpe uzima, mpe maisha marefu na upendo anaojali wengine, hata kutoa kile alichonacho kuwapa wengine. Kwa kweli Mungu ambariki sana.
Msanii pekee kutoka Tanzania aliyegawa mchele na nyama siku ya Idi.
Kwa kweli Diamond kajitahidi. Kajitahidi kwa kweli. Kwa kumbuka hata kaona hawa watu wenzangu pia yamkini wanatamani kusherekea Idi, lakini uwezo huo hawana. Kwa hiyo hakutaka ile Idi aifurahie peke yake, akatoa na kwa wengine. Kwa hiyo kwa kweli Mungu azidi kumzidishia kwa kweli. Mziki wake uzidi kusonga mbele na asisikize maneno ya watu, ye apambane tu, azidi na upendo asiupunguze kwa sababu ya maneno ya watu. Upendo wake uzidi kuwa pale pale, kuwajali wengine, kuthamini wenye shida na changamoto kama alivyo hivi sasa.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz kweli.
Mama, umezungumza maneno mengi sana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini unaambiwa kwamba Diamond Platnumz anafanya vizuri kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa kwenye mahusiano hapa kama kuna kigugumizi hivi hapo sasa kidogo uzungumze kidogo kuhusu hili.
Hilo swala la mahusiano kwa kweli hiyo inakuwa ni private ya mtu ndani ya moyo wake, lakini mimi nilikuwa naomba ombi langu kama mimi mama. Unajua yamkini kwenye mahusiano inapendeza, ukianzisha uhusiano Mungu amjalie awe na mwenza ili maisha mengine yaendelee. Hayo mambo ya uhusiano leo labda kwa mkini tutakuwa na yule, kesho na yule, mwingine na yule, kwa kweli si vyema, lakini hiyo ni siri yake mwenyewe, anajua ni kwa sababu gani na nini anafanya. Kwa cha msingi ni kumwombea tu Mungu amjalie apate mwenza wake wa maisha ili maisha mengine yaendelee.
Arudi Tanasha ama inakuwaje?
Kwa kweli kwa hilo mimi siwezi kutoa yani hoja yoyote. Yeye mwenyewe anajua kwamba ni nani anayepaswa kurudi ndani ya moyo wake, kwa sababu huwezi jua siri ya mtu ndani ya moyo wake kwamba ni nini anachohitaji na ni kipi anachokipenda. Kwa hiyo ni kumwombea kwa yule ambaye atakuwa ameridhia naye ndani ya moyo wake, basi akamilishe ili mambo mengine yaendelee.
Lakini moyo wako labda unaona kwamba si pale naona Zari ama Hamisa Mobeto kwa haraka haraka hapo.
Mimi kwa kweli mimi nilimuelewa Zari.
Zari. Muda mwingi sana wa mama mnatamani Diamond Platnumz ahang out ama adumu kwenye ndoa na Zari. Inakuwaje? Kwani Zari ana kitu gani cha ziada?
Ni mwanamke anayejitambua, ni mwanamke ambaye naye ni mpambanaji.
Nani Mobeto ajitambui?
Siwezi elewa. Anajitambua naye ni dada anayepambana, lakini kila mtu na jinsi anavyoona. Lakini mimi nimependa angeendelea na Zari.
Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia, juzi kati kuna mama ambaye ameamua kufunguka yake ya moyoni kuhitaji sapoti ama msaada wowote wa kibiashara ama wa kifedha kutoka kwa Diamond Platnumz. Labda ikitokea wewe leo hii labda Diamond kapita hapa kwamba Simba mtoto wa mzee Nyange huyo hapa nakatiza hapa, ungependa labda kitu gani ambacho Diamond Platnumz akusaidie kwenye biashara zako?
Yaani mimi ninachopenda ninachoomba, yamkini ingetokea hata angepita hapa kwamba mimi ni mama, si unaona hali nilionayo mazingira. Kwa hiyo inapendeza mtu kawe na sehemu, ukipewa mtaji ujue ambao unaeleweka na ukafungua, kesho na kesho kutwa nawe utamsaidia mwingine, utamsaidia yule, na hutasahau. Utakumbuka kile ndapo leo kwamba mimi mpaka hapa nimefikia, nilianza kidogo lakini ameniwezesha fulani. Kwa hivyo yani kwa kweli kama ananiona, ananisikia, yamkini hata ningepata mtaji ningetoka mali hapa nilipo, ningepiga hatua fulani, nizidi kupambana. Yamkini kwa kupitia kwangu na wengine wakina mama wangefaidika. Yamkini na mimi nisingekuwa mchoyo kwa sababu mimi nimesaidiwa kupitia fulani. Kwa hiyo inabidi na mimi nimsaidie wengine, mwingine atamsaidia yule. Ndio maisha yalivyo. Tupendane jamani, tushirikiane. Sote ni Watanzania. Kila mmoja anapenda awe na maendeleo na awe na maisha bora.
Labda ungependa Diamond Platnumz Simba baba lao akuchangie kama shilingi ngapi kwenye biashara zako?
Yaani mimi hata ningepata 500,000 tu ningeshukuru sana.
500,000 inatosha kwenye biashara zako?
Ingetosha kwa kuanzia, ala sitaki tamaa kutaka kikubwa, hicho hicho kidogo ningekizalisha.
Unawaambia nini sasa wale wa mama ambao wako majumbani na kila siku wanalalamika kwamba Mama Samia tusaidie, maisha ni magumu?
Naambia wale wamama wote walio nyumbani wasibweteke nyumbani, wasijifungie kukaa kupoteza muda labda kuweka CD. Ni kutanua akili na kutoka nje kwa kile kidogo ulicho nacho. Jitahidi, jiongeze. Unaweza kumfuata hata mtu kamuulizia, jamani mimi na 1 2 3 natamani kufanya hivi nifanye. Toka utokavyo, usijali watu watakuangalia huko koje, yani usijali mtu kukubeza. Cha msingi pambana, Mungu atakusaidia. Usikae nyumbani. Kukaa nyumbani fikra zote zinakufikiria mambo nyumbani nyumbani tu hapo. Huwezi kutamani kujua nini kinachoendelea, lakini unapotoka barabarani, hapa kumbe ili machungwa nimeweka leo nimeuza shilingi kadhaa, kesho utaongeza. Tutamani kuweka ndizi, tutamani kuweka kitu fulani. Kwa unakuta tayari kwenye maisha ushasonga. 200 200 inazaa tena ile, haiwezi kuwa ile 200 tena. Kwa kweli wamama wote mnaonisikia hivi sasa, muamke kina mama. Tujitoe wadada. Pambana, maisha sasa hivi ni kupambana. Mama Samia atakuletea nyumbani kila mmoja, kweli inawezekana. Kwamba unapotoka unachangamka, fursa zile unapopata itumie na utafanikiwa, na maisha huwezi kulia magumu, kwa sababu yanakuwa magumu kwa sababu mtu anaona amekaa tu nyumbani, haingizi chochote. Utaweza kusemaje maisha ni rahisi wakati jua unabadilisha na kimvuli mpaka linakoishia jua. Kwa hiyo inabidi utoke, pambana, utapata tu, maisha mengine yatasonga mbele.
Twende zetu Mbagala, Mbagala ya Diamond Platnumz.
Bariki sauti sina kuimba.
Una sauti ya kuimba.
Ndio.
Sasa basi mama, tunashukuru sana.
I said tunashukuru sana, karibuni sana mnapopitia kuna mama wajasiriamali kama hivi. Mungu awabariki sana.
Hii inaitwa PTV Tanzania, ni TV ambayo inasikiliza wanyonge. Unaizungumziaje?
Kwa kweli nashukuru mko vizuri, kwa sababu kuingia hadi sehemu zingine za chochoro, kuuliza watu na changamoto zao. Kwa kweli tunaomba mzidi kutupa ushirikiano na sisi tuwape ushirikiano ili muendelee kuwafikia hadi wengine ambao yamkini hawakufikiwa na vyombo vingine na hawajawahi, hawakutarajia. Sasa kama mimi leo nimefurahi sana, karibuni sana na mzidi kupitia kwa wengine. Mungu awabariki sana.
Aya,
Harmonize is the best mpaka sasa 2021. Ukibisha tunakuacha, maana kuna watu wengine wamechanjia majivu.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua hata wanachokifanya watu walishafanya.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.